Kwenye ishu ya wafanyakazi wenye vyeti feki kwenye manispaa ya Ilemela, idadi yao ikoje?
Kimsingi changamoto hii pia imekumba manispaa yetu ya Ilemela hapa Mwanza, na kwa sisi kwa upande wetu imegundulika kuna watu 43 ambao wamekumbwa na hiyo changamoto. Kwa hiyo ni gap niseme, na hasa katika sekta ya afya na sekta ya elimu, hasa kwenye elimu ya msingi hilo tatizo limejitokeza sana. Sekta ya elimu ya msingi na kwenye afya, hapo ndo kuna shida. Watumishi wengi wameweza kuweza kukutwa na kadhia hii, lakini hasa kwa msingi, shule ya msingi wamekuwa ni nusu yani ni zaidi ya nusu, kwa sababu tunazungumzia 43, sasa shule ya msingi ni zaidi wako kwenye 24 hivi. Kwa hiyo ni idadi kubwa sana ukilinganisha na, kwa hiyo sisi kwa ujumla kwenye manispaa yetu mpaka sasa ni watu ama niseme ni watumishi 43.
Kuondoka kwa hawa watumishi zaidi ya 40, kuna namna yote ambayo imeathiri utendaji kazi?
Kimsingi ukizungumzia hii idadi ya 43 ni watu wengi, kwa lazima changamoto iweze kujitokeza. Lakini sasa na sisi pia kama halmashauri tunaona namna gani ya kuweza kutumia wale watumishi wengine kusaidia kukava hiyo changamoto ambayo imejitokeza. Lakini wakati huo huo tukisubiria pia utaratibu kwa ajili ya kuweza kupata watumishi wengine wapya ambao wataweza kuweza kuajiriwa kuweza kuziba yale mapengo ambayo yameweza kujitokeza. Kwa hiyo tunaamini kwa staili hiyo mwisho wa siku hii changamoto ambayo imejitokeza kupungua kwa watumishi 43 itaweza kuweza kutokomezwa na tutarudi katika hali nzuri na utaratibu mzuri wa kuweza kutumikia wananchi wetu bila matatizo yote yale.
Sawa, na utaratibu wa kuondoka ilikuwaje? Yaani walianza kuondoka mmoja mmoja ama waliondoka kwa pamoja ama ni majina yalibandikwa mahali wakajifahamu wakawa wanaondoka?
Ni kwamba kuna taarifa kwamba sisi katika manispaa yetu ni watu 43 na majina yao, lakini pia na sekta ambazo walikuwepo. Kwa ni unajua serikali inafanya kazi kwa taarifa, kwamba baada ya kuthibitisha huwezi tukasema labda kuangalia tu kwenye vyombo vya habari peke yake ukasema tukufanyia kazi mara moja. Ni kwamba kuna swala la taarifa kuja kwenye halmashauri na inajulikana ni watu wangapi na hao watu ni kina nani na wako sekta gani na ni kwa nini. Kwa kuna taarifa pia maelezo ambayo inaelezea vizuri kuhusiana na huo mchakato mzima.
Kuna namna yote ambayo umeandaa ya kukutana nao, labda kwa sababu ni watu ambao mlifanya nao kazi, kwa ajili ya kuwapongeza na kuwapa pole pengine kwa yaliyowakuta?
Hilo ni swala sasa la sisi wenyewe kama halmashauri kwa ujumla kuamua, lakini kimsingi hawa ni watu ambao wana makosa. Sasa kama kuna makosa, sio unaandaje utaratibu wa watu ambao wamekosea kuanza kuaga vizuri, unless otherwise kama wangekuwa kuna kitu kizuri kimefanyika sana kwamba sasa tunawaaga labda wamestaafu, wameitumikia halmashauri na nini, lakini sidhani kwa hili hatuwezi kuwa na utaratibu wa aina hiyo. Ni kwamba kama wameshagundulika na makosa hayo, sasa ni swala tu la kutekeleza pia maelekezo kutoka juu ambao viongozi wetu wa juu pia ambao wameweza kuelekeza. Kama walivyoelekeza kwamba ukutwa na hiyo hatia, basi ni swala sasa la kuchukuliwa hatua zingine ambazo zinatakiwa.
Taarifa zimekufikia za watu kutaka kukata rufaa?
So far kwangu kama naibu meya sijakutana na watu wa aina hiyo ambao wamekuja kwangu moja kwa moja. Lakini nasemekana kuna baadhi ya watu wanalalamika na nini, lakini sasa kimsingi hiyo nafasi ipo ya wao kuweza kukata rufaa. Kwa hiyo ni swala tu sasa la wao, si kuja labda kwa mstahiki meya au kuja kwa mkurugenzi. Sasa ni swala tu sasa la wao kutumia hiyo fursa ambayo imewekwa, hiyo nafasi ambayo imewekwa kwa ajili ya kuweza kukata rufaa na mwisho wa siku waweze kupata haki yao kama wanaamini hawakutendewa haki.
Binafsi kuna namna yote ambayo imekuathiri kutokana na baadhi ya wafanyakazi kuondoka?
Binafsi mimi haijaniathiri kivyo, kwa sababu mimi nachoweza kusema ni ndio inavyotakiwa. Unajua sisi nchini Tanzania tumezoea sana tabia za kwenda kwa longolongo nyingi na nini, lakini kwa nchi zingine huko huwezi kukuta mambo. Mambo yamekuwa yakienda kwa mfumo mzuri. Kwa hiyo niseme labda kama kuniathiri, labda imeniathiri kichanya, kwa maana sasa jamii inaambiwa iweze kuamka, watu wapende ukweli, watu wapende kufuata njia ambazo ni sahihi zaidi na sio njia ambazo ni za longolongo, kwa sababu kimsingi kama utakuwa na wataalamu ambao ni feki, maana yake ni kwamba utegemee pia kupata matunda ambayo pia ni feki. Sasa kama una wataalamu feki, una matunda feki, mwisho wa siku utakuwa na nchi feki na nchi haiwezi ikaenda vizuri.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.